Of course we have Duma kwenye Clouds ya Clouds TV na hii ni Evening Light kama ambavyo Tay amekuambia. Duma, hi.
Namshukuru Mungu.
Ah, umewaka.
Kawaida.
Filamu inalipa.
Of course ukifanya vizuri biashara yote inalipa. Yeah.
Duma, wewe ni msanii wa maigizo na maanisha, lakini pia ni msanii wa muziki na mfanyabiashara. Tuzungumzie kwenye muziki. Kitambo kidogo tumekuona kimya. Vipi?
Yeah, tuliachia EP mwaka jana mwezi wa 4, lakini baada ya hapo tukapata project ya Fundi series, tukafanya tukamaliza mwaka huu. Na mwaka huu tukana project ya kufungua duka jipya pale Kinondoni vijana. Baada ya hapo kama misukosuko hapa na pale, lakini very soon tunarudi.
Yaani kuna mtu ameshtuka baada ya kusema kwamba Duma ni msanii wa muziki. Ndio, Duma anaimba muziki.
Ambia wewe Duma.
Yes. Duma, sasa hivi nimeona umekuja na kitu kama uhamasishaji kwa wasanii ambao wanafanya filamu wa kiume Tanzania. Kwa nini umeamua kuja kuhamasisha kwamba wawe content?
Yes.
Why?
Kwanza ni kutokuwa content kunawasababisha wao kutokupata hela, lakini vile vile wanakufa kisanaa. Ndio maana hata kauli mbiu yangu, wasanii wa filamu wa kiume 90%. Kuna 10% hapa ambao miongoni mwao namba moja ni mimi, nipo ni content na nipo active, umeelewa?
We see that. Okay.
Kuna wasanii wengi hawapo active. Lakini pia wana maneno mengi ya kishujaa kuwa sisi mastaa long time, sisi tupo maarufu kabla ya mitandao, mimi sio mtu wa mitandao. Nataka niwaambie tu maisha duniani sasa hivi mtandaoni. Umeelewa vizuri? Biashara zipo mitandaoni. Lakini pia wanatakiwa wawe active ili waweze kupata deal tofauti tofauti na kazi tofauti tofauti. Sasa hivi hata kama mtu anajua kuigiza vipi, lakini kama sio content ni ngumu kupata deal na vitu vingine. Na lingine kwa shauri, kwa kuna vijana wengi wamemaliza vyuo wanaweza kuendesha hii mitandao vizuri. Hata kama wewe huwezi, wape watu kazi wafanye. Hata kama una hela kumpa, elewana naye vizuri, kazi ikipatikana pesa tunagawana, maisha yanaendelea. Lakini kutokuwa active kunafanya wanaendelea kufa. Mimi nimewaita ni wasanii ambao wapo usingizini, wamelala usingizi wa pono. Yani krrr, krrr, yani wasanii hao 90% wapo usingizini wanakoroma, ambao usingizi huo unaweza kupelekea wakafa kisanaa. Lakini pia usingizi huo mimi nimeletwa kuja kuamsha wale ambao watakuwa tayari kuamka. Ni jambo ambalo nimeongozwa na Mungu, yani kuamsha wasanii wa filamu wa kiume 90% ambao wamelala, wamekuwa sio content, wamekufa kisanaa. Lakini pia nawapongeza wasanii wa kike wote wa Tanzania, wapo active, wako vizuri, sauti kwao. Yani wasanii wa kike wa filamu Tanzania ndio wanaliamsha jiji every day. Yani wako vizuri, yani mimi binafsi na appreciate. Yeah.
Okay, tukiangalia mafanikio yako sasa katika uigizaji, tukitaja filamu ambazo tayari ushaigiza ni kama 35 kwenda juu huko, lakini pia filamu nani tamthilia zako kama mbili hivi ambazo tayari ushaandaa. Sasa kwa nini mpaka sasa hivi Duma hana tuzo yoyote na ana mafanikio kama hayo, Duma?
Kuna maisha sio kila kitu Mungu atakupa. Kuna vitu ambavyo mimi nimepewa, waliopewa tuzo hawana, si ndio? Kwa hiyo mimi kukosa tuzo sio kitu ambacho kinaniumiza na kinifanyi niwe down. Kuna watu wamepata tuzo kibao na tuzo kibao, lakini hawanifikii hata robo kwa connection, kwa deal na kwa mipango ambayo jinsi gani naitengeneza. Umeelewa vizuri? Kuna watu wana tuzo lakini hela hawana, pa kulala hawana, wana maisha magumu, tuzo zinawasaidia nini? Kwa hiyo tuzo ni heshima na ni kitu bora. Labda mimi kwa tasnia nitapewa heshima, labda siku nikifa, huwezi jua. Lakini kwa sababu kama sijapata sasa hivi silaumu na naishi vizuri, basi sawa, labda wanza kuta labda kuna wakati nikifa watanipa tuzo, lakini si kitu ambacho kinaniuma mimi kukosa tuzo.
Oh.
Mimi kinaniuma sana nikikosa hela, nikikosa deal, hapo nitaumia. Tuzo sio kitu ambacho kinaniumiza kichwa.
Kweli. Yaani uogopi kwamba kuna msanii ambaye let's say au wa kiume anaweza akasimama akasema mimi nina tuzo, then wewe unakuja kusema mimi nimesinzia, nimelala. Huoni kwamba hiyo itakuwa sababu ya wewe kukuattack?
Akisema tuzo tutaangalia uactive wake ukoje. Tunahitaji kuwa active ili tuweze kupata deal zaidi na tuweze kuzungumziwa tasnia yetu. Sasa hivi mpira unazungumziwa, muziki unazungumziwa every day, lakini wasanii wa filamu hawazungumziwi. Kuna wengine mpaka wanakufa. Sio content, yani media, wewe ukiuliza ukiambia bosi wako, bosi kuna msanii kafa, anauza nani? Wa filamu. Ah, achana nao bwana hao. Kwa sababu tayari hawajajitengeneza kuwa content. Sawa, mlipata umaarufu miaka hiyo. Sasa hivi kila kitu, umaarufu na kila kitu kipo mitandaoni. Umeelewa vizuri eh? Dunia na TV ipo mitandaoni. Kwa hiyo kutokuwa active mitandaoni ni wewe kufa kisanaa.
Oh.
Yes. Yaani kama upo active mitandaoni mzangu, unakufa kisanaa.
Okay.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata kama huwezi kuendesha mitandao wewe, tafuta watu ambao wanaweza kutengeneza, wakaendesha vitu.
Okay.
Yeah.
So Duma, magari kama haya yako mangapi?
Na roho moja tu, mimi sio mtu kujisifia, na roho moja najikongoja, nimepata, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Hongera, sio haba.
Kwa alikotoka. Na huko nilipo wenzangu wengi na hali mbaya.
Au sio?
Yeah, kwa hiyo kupata mwambie Mwenyezi Mungu asante. Yeah.
Duma, tunafahamu kwamba wewe na Gabo mna situation, sitaki kuizungumzia. Nachotaka kukizungumzia hapa ni kitendo chako wewe kuondoka kwenye harusi ya Barnaba baada ya yeye tu kukusalimia. Why uliondoka pale tu? Tunapotaka kujua.
Yeah, ilikuwa hard time kwa sababu ni muda mrefu, watu wanafahamu, Tanzania nzima inajua, lakini kuja kukupa mkono tena nataka kunipa mkono wa hivi na mimi nikakataa, ikabidi nitoe ngumi, ilikuwa ni hard time. Lakini pia mimi na management na ndugu vile vile, baada ya kutokea ile tukio nikapiga simu kwenye management yangu siku ile ule, oya, kuna hichi kimetokea, inakuwaje hapa? Mwamba akafanya 1 2 3, kanipa mkono, sio kawaida. Management nikamwambia, oya, hiyo sio sehemu salama, sepa.
Oh.
Yes, nilikuwa ishafika time ya kula.
Ah ah.
Kwa mimi nikaunga msulo kwenye chakula nikachimba muda wa yes.
Huh.
Kwa hiyo ndio maana hata watu wengi wakiniona nilipotoka waliona kuwa nimeunganisha. Inakuwaje mzee? Nimeunganisha tu pale, mwisho wa siku nikasepa. Kwa hiyo sio kitu cha kawaida, unajua mtu ambaye ishafikia hatua kupasua gari yako vioo, kutaka kufanya ugomvi na wewe, sio hatua nzuri. Lakini pia uhalisia, Gabo hawezi kuwa na peace na mimi moyoni mwake. Hii ni usoni, lakini moyoni ni unafiki. Yaani kwa hiyo usoni tunataka ni maisha fulani ambayo anataka kuniletea picha za kinafiki ambayo mimi sio mnafiki. Mimi niko nawe kavu nakwambia wewe kavu, wewe pita huku, mimi nipite huku. Ndio maana nikasema acha niseme ukweli. Watanzania watu wanitukane tukane, watakoni lakini mimi naokoa myself. Mtu ashakuwa mbaya wako, amerudi anataka peace na wewe kwa njia ipi? Kupeana mikono. Kwa nini tupeane mikono? Kuna wakubwa kwenye tasnia wapo.
Okay, management ikasema
Ah, oya chimba. Hiyo sasa ni msalama. Yani hapo amsha ondoka. Kwa hiyo mimi na tuna wakubwa kwenye tasnia, bora bana kuna ndugu yako hapa anataka kukaa naye muongee, tusikize nataka kuongea nini. Lakini si umenikuta sehemu ananipa. Lakini pia tulikuwa tumekaa wasanii wengi kina Linah Sanga, kina Mwijaku na watu wengi tumekaa. Hata mimi nadhani kwa Mwijaku tunaongea vitu vingi sana. Unaweza kukuta yeye anataka kuonyesha pale jamii ya wasanii wenzetu kuwa mimi na Duma sina noma na Duma, ila Duma na noma na nini na mimi.
Na wewe.
Kwa hiyo ni ishara ya unafiki. Huwezi jua watu wa pale umechukuliaje hiyo hali. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nikasema hii hali na management yangu nikasema tuistopishe mapema isiendelee. Leo amekupa mkono, kesho tutaka kuhagi, kesho itakuwa hivi, itakuwa huyu mtu tumwepuke, tumweke pembeni. Lakini vile vile sio dhambi. Hata nyinyi media, kuna media fulani kibao muongee nao na mitikasi yao inaenda, nyinyi mambo yenu yanaenda.
Sawa.
Kuna watu kibao ulikuwa washikaji zako, leo sio washikaji zako. Sio dhambi. Yes. Yeah.
Duma, hii ni OG.
Yes, of course. Of course. Je, so na duka la nguo na online TV, nina kampuni ya filamu, kwa nini nivae fake?
Kama bei gani hapa?
Siwezi kuzungumzia sana, lakini jua tu kuna pesa imewekeza.
Vipi kuhusiana na miwani pia OG eh?
Kila kitu mimi sivai fake. Prada, you know Prada mzee. Yes, so kwa nini nivae fake? Yeah.
Okay. Duma, tulisikia pia ulioza mkono siku 3. What's happening kwa mtu ambaye hafahamu kuhusiana na tukio hilo?
Ya, nilikuwa na duka moja Duma OG Mwananyamala A, lakini baada ya kufungua duka jipya pale Kinondoni vijana, ndani ya muda mchache nilipata kipele hapa. Mkiona ielewa. Hapa nilipata kipele na hichi kipele baada ya siku 3 kaanza kuoza mkono. Yaani inaonekana kama alama ya mdudu, unajua ngozi inakuwa nyeusi. Kwa hiyo kwenda hospitali wakasema, wakapima wakasema nyama ilikopo ndani imeoza, lazima itolewe kwa operation. Kwa hiyo kuchomwa ganzi, wanafanya operation, wanatoa ile nyama na kuanza clinic na kuweza kujitibia. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mgumu, almost nimeugua miezi 3 au 4. Yes.
Na sasa hivi kwa nini mnawachukua sana wasanii ambao au watu ambao wana followers wengi sana huko Instagram, sijui wapi wapi wapi, mnaweka kwenye filamu zenu? Maana wewe pia ni mwandaaji wa filamu. Iko kitu, kwa hiyo na mimi nikifikisha kiasi kadhaa naweza nikaja kwa Duma nikamwambia Duma, yo, put me there, eh?
Njoo yeke. Hilo ndio tatizo ambalo mimi sijafanya hivyo kwenye tamthilia yangu, series yangu ya Fundi, lakini wanaofanya sio dhambi. Umeelewa vizuri? Pointi kubwa, wasanii walio wengi wa kiume sio content. Umeelewa vizuri? Kwa mwisho wa siku inabidi uchukue wale wasanii uwaweke na wengine, alafu uchukue watu ambao wanaweza kuiboost ile kazi kwenye mitandao na amsha amsha. Nimeona nasema hii kampeni itafufua vitu vingi sana. Itawaelimisha watu wengi sana. Na kuna wengi sana wataamka, itatengeneza mijadala mingi. Mpaka sasa ishatengeneza mijadala mingi, itaendelea kutengeneza mijadala. Lakini point kubwa, mimi sijakurupuka tu. Nimefanya research ya kutosha, nimeona. Umeelewa vizuri? Ya, kwa hiyo hichi kitu ambacho nakwenda nayo kuambia wale ambao watakuwa na akili ya kuona mbali wataamka, na wale ambao akili yao uelewa wao utakuwa mdogo watatukana na wataongea vitu vibaya.
Kumalizia, tuambie hivi sasa hivi kwa hiki ambacho tumetoka kukizungumzia sasa hivi mwishoni hapa ni kwamba sanaa anaweza kufanya mtu yoyote tu, hata kama akiamka asubuhi anakuwa tu mwigizaji, kwa sababu ndio kitu ambacho tunakiona na kinaelekea kule. Achana na hao watu wenye followers, ni mtu yoyote anaweza kufanya sanaa ya uigizaji.
Unajua hii ni biashara, na biashara ya sanaa sasa ikofikia haufanyi peke yako. Yaani mi Duma lazima nikae na management kama ni ya Clouds, Tunakaa bwana, tutafanya series hii hapa. Si kuna cast huyu na huyu na huyu. Kama Clouds wanakupa hela, si ndio? Mimi natoa content. Kwa lazima kuna kuwa na business partner, si ndio? Kwa wote mnachagua cast gani? Mwisho wa siku lazima mrudi kwenye biashara. Okay, sawa, watu wako wote wanaweza vizuri, wanajua kuigiza. Kila lazima tupate mtu ambaye atakuwa mshamsha. Sawa? Kwa hiyo mtu mara nyingi watu wanafanya training aweze kuwa na vigezo na anaweza kuingiza. Shade sasa hivi anaigiza.
Oh yeah.
Tumeona George Bantu tumeona anaigiza. So kwa wale wana trainiwa, ndio maana wanafanya vizuri.
Yeah.
Kama uko vibaya nadhani muone maoni mabaya. Na kuigiza si dhambi. Kazi kubwa ya uigizaji ni kuweza kuwa active na kukua siku za hadi siku. Sisi tumetokea mbali huko, eh? Toka nje ya mtungi, si wapi, mpaka tumefikia hapa. Wangapi tulikuwa nao leo hawapo.
Okay.
Kwa wameshindwa kuendana na speed ilivyo. Yaani kwa uzuri kuna kuigiza au kuna sanaa au entertainment, vile ambavyo unaweza kuimaintain career yako na kuilinda na kuipambania kukua, ndivyo utakuwa. Kuna wangapi washakujaga, kuna wasanii kibao na watu maarufu maarufu wengi, siwezi kutaja majina yao. Walikuja leo wako wapi? Tena wameingizwa mpaka kwenye tamthilia, wameingizwa kwenye muziki, lakini hawapo.
Yeah.
Kwa hiyo sio dhambi, ni entertainment. Entertainment ni ya watu wote. Vile ambavyo utaweza kufanya ukaweza kusustain, ndio utatoboa.
Okay.
Lakini ukija tutakuanga tukupokea. Mashabiki wa Tanzania kama unawajua. Kukupokea dakika 2 na kubwaga dakika 2. Kwa hiyo ni wewe vipi unafanya kuendelea kuwepo kwenye game. Yeah.
Okay. Anything ambacho unatamani kushare kwenye Clouds ya Clouds TV?
Yeah, mimi nawapenda sana, nashukuru wanavyoendelea kunisupport na mpaka kufikia hapa mafanikio yangu, mashabiki, wadau na makampuni makubwa na madogo yote yanasupport sana kile ambacho nakifanya. So niambie nawapenda sana.
Na ndoa yako soon, eh? Tuambie basi.
Yeah, coming soon. Yeah. Yeah, very soon. Yeah, thank you.
Okay, thank you, Duma.
Okay.